Kwa majina naitwa Jafari Namo, ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya malalamiko. Tumewaita leo hapa kuhusiana na mradi wetu wa Mto Msimbazi kuhusu juu ya malalamiko yetu. Katika vitu tulivyolalamikia, kuna taarifa pia imetoka kwenye ofisi ya TAMISEMI ambayo inazungumza kwamba kwenye mradi huu wa Mto Msimbazi wananchi wamekabidhiwa, wamepewa ardhi, wamepewa kule Tegeta, wamepewa Kigamboni, wamepewa na huku wanaita Vikindu, Mvuti, wanaita Mvuti. Sasa hichi kitu kidogo kimetustua wakati wanakuja kutufanyia kazi malalamiko yetu, ambayo hicho kimojawapo cha ardhi ndicho kilio chetu sisi. Kwa kimetustua kwa sababu hakuna raia hata mmoja aliopewa eneo katika hayo maeneo walioyataja. Kwa hiyo hii kidogo wanawadanganya viongozi wetu wakuu na serikali kuu kuidanganya kwamba hawa waliokuja kutekeleza umradi huku chini zimetoka, tunasema taarifa hizi zinakuwa sio za kweli, kwa sababu mimi mwenyewe mmojawapo ni mwanamradi. Kwa hiyo sina kiwanja sehemu yoyote, sijapewa kiwanja sehemu yoyote. Kwa hiyo tumewaita hii tarehe 19 na tarehe 20 wanayokuja Jumatano, wajue kilio chetu kimojawapo ni ardhi. Ardhi ambayo ardhi yetu ina thamani. Kuna GN iliyowekwa na serikali. GN ile ni thamani ya ardhi katika maeneo yaliyopita yote mradi yana thamani ya ardhi. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali kwa usikivu wao walioonyesha mwanzo, tunaomba na hili pia walisikie. Watulipe ardhi yetu kama GN inavyoonyesha katika maeneo iliyopita mradi, na si vile kama wanavyozungumza kwamba wametugaia ardhi kule. Watulipe ardhi, ila ile ardhi ambao wanasema wao wametugaia sisi ndo tukainunue kule, kwa sababu ardhi yetu ina thamani kuliko ile ardhi wanazozisema huko wametugaia, wakati kwanza hawajatugaia. Kwa hiyo hichi ni kikubwa sana na kilio chetu. Kwa hiyo katika maeneo ambayo waliotusikiliza na bado wanakuja, wamesema wanakuja kutusikiliza kwenye nyumba moja baada nyingine kwa wale tulioandika malalamiko. Kwa hiyo pia wakija waje na hiki ambacho tunachokizungumzia hapa, ardhi tulipwe, sio vile wanavyosema kwamba tumeongeza pesa tunalipa flat rate. Watulipe ardhi, alafu sisi ile pesa ambayo wanaotulipa ndo tutaenda kununua hiyo ardhi katika maeneo waliotutengea, tutaenda kununua sisi, kwa sababu ardhi hapa thamani yake katika mradi kule ni shilingi 5,000 square meter, ni shilingi 5,000 square meter. Hapa square meter kama hapa Kigogo tulipokuwepo tunapofanyia vikao vyetu, square meter moja ni 100,000 mpaka 180,000. Sasa wewe ukinipa kule square meter shilingi 5,000 alafu nje ya mji na nimetoka mjini, uoni hapa kwamba mimi naibiwa raia wake?
Shukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwanza kwa kutuletea mradi huu. Kama wananchi wake tumefurahishwa sana na mradi na hatujaupinga mradi, tunautaka, tumeupokea. Isipokuwa tu labda tuseme watekelezaji wake wa mradi huu hawajatutendea haki. Hawajatutendea haki kwa sababu wakati mradi huu unaletwa kuna mambo ambayo waliyazungumzia kwamba mradi huu umekuja kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi na sio kuwaumiza wananchi. Mwenye nyumba moja atapata mbili, mwenye vyumba viwili basi atapata vinne. Lakini leo hii kwa tulichokwenda kukiona pale, huku ni kukandamizwa, ni kuutiwa umaskini. Yaani unamtoa mtu ndani ya nyumba unampeleka akalale nje. Wakati huo kila mtu nguvu zake zimeshaishia kwenye kibanda chake kile, pesa yake, nguvu zake zote, kafanya kazi miaka yote, kapata pesa, kaenda kajenga kijumba chake pale. Anajua tayari nimeshastirika na hangaika kutafuta kula yangu na watoto wangu. Lakini leo hii mtu unamtoa kwenye nyumba yake unampeleka sehemu aende akapange. Kweli inawezekana kwa maisha haya sasa hivi? Namuomba sana Mama Samia asiwaamrishe kwa mdomo watendaji wake. Ashuke mwenyewe ikiwezekana, au mawaziri wake waje huku kwetu, kwa sababu sisi ndo walengwa, sio kwenye vyombo vya habari tu. Kwa sababu tunasikia mengi kwenye vyombo vya habari, ikiwa sisi wanamradi haya yanayosemwa hatujatendewa. Si kweli.
Jamani, kweli kwa maisha yao unaweza kumpa mtu milioni 8, milioni 12, milioni 3, milioni 1 na laki 5 akaenda kupata nyumba wakati hapo alipo analala kwenye nyumba yake? Haiwezekani. Mama Samia, tunakuomba, tuna imani na wewe, tunajua ni rais msikivu, tunajua kabisa una imani na wakina mama, na ndio maana unahangaika kuna huku kutafuta miradi kwa ajili yetu. Tunakuomba sana, zingatia hilo. Sisi akina mama wenzio tuko tuna majukumu, kuna wengine wajane, kuna wengine mayatima wameshaachwa na wazazi wao, wameachiwa vibanda vyao kwa ajili ya kuweza kusomesha na wadogo zao. Lakini leo hii unakwenda kumpa milioni 3, anakwenda wapi kujenga nyumba aweke na wapangaji na aishi na ndugu yake? Haiwezekani. Tunakuomba sana Mama Samia katika hilo.
Wale ambao wamekuwa hawajaridhika, wale sasa serikali chini ya utaratibu ambao umetengenezwa wataendelea kusikilizwa na kufikiwa mmoja baada ya mwingine. Maana yake ni kwamba kila mhusika ambaye atabidi aondoke eneo lile ataweza kufidiwa kwa stahiki inayofaa, kwa maana ya mujibu viwango vya kisheria vilivyokuwa vimewekwa. Na serikali hapa imetufurahisha sana kwa sababu imeenda mbali zaidi hata kwa wale wanafunzi ambao wanakaa katika maeneo yale, wanahitaji wahamishiwe shule, serikali itafanya kazi ile yeye wenyewe, kwa maana watawatafutia shule na kuwapeleka katika hizo shule za karibu na maeneo ambayo watakuwa wakiishi. Na jingine ambalo linafurahisha zaidi ni masuala mazima ya wapangaji. Tumesikia kwamba pia wapangaji wanaweza wakasaidiwa kwa namna moja au nyingine katika kuwaondoa pale. Na la mwisho ambalo tumelisikia ni kwamba wale ambao ardhi zao zilikuwa hazina kitu na haziwezi zikapata thamani, kwa sababu unajua maeneo yale si maeneo yaliyopimwa, lakini serikali inaangalia utaratibu vile vile wa kuangalia. Hivyo ni mambo ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi tumeridhika nayo na tunaona tunakwenda kuanza mradi karibuni, kwa sababu sasa swala la fidia linaenda kuwa la mwisho. Asante.